Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumzia neno lenyewe utawala bora, tunazungumzia utawala wa sheria, tunazungumzia demokrasi, tunazungumzia utu na haki za binadamu. Nikiwa nazungumza hapa, mimi ni mbunge pekee niliyetangazwa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tanzania Bara. Lakini nisikitike kusema, nazungumza hapa tayari haya malalamiko ambayo nakwenda kuyazungumza nishazungumza na Waziri Mkuu, na mimi ni mbunge halali niliyechaguliwa na kutangazwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa ninapozungumza najua kwamba inapotokea DC kwenye eneo lake anamwakilisha rais, na mkuu wa mkoa anamwakilisha rais kwenye eneo lake la mkoa. Leo ninapofanya mkutano kama mbunge wa Tanzania na mwananchi wa Tanzania, DC anaamrisha watumishi wote waliopo wilaya ya Nkasi wasitoe ushirikiano. Waziri Mkuu anajua. Nashukuru alinipa nafasi ya kunisikiliza, lakini hakuna jambo lolote limefanyika mpaka leo. Tunapozungumza demokrasi, ili uende kwenye utawala bora lazima tujue, na hapa kuna haja mimi niwashauri vizuri, tusirudi kwenye mambo yaliyotokea Arusha au Hai. Mheshimiwa Naibu Spika, lazima kuwepo na chombo maalum kitakachokuwa kinafuatilia mwenendo wa hawa madisi wetu na wakuu wa mikoa. Mheshimiwa Naibu Spika, watumishi wa umma wanapata mishahara kutokana na kodi za Watanzania bila kuangalia vyama vyao. Leo unapomzuia mtendaji, mkuu wa idara kwenda kwenye mkutano wa mbunge aliyechaguliwa, na mimi naamini Waziri Mkuu kama ingekuwa mimi ni mbunge wa CCM angekuwa amechukua hatua mpaka leo. Nazungumza kwa uchungu mkubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, inafikia mahali mimi naambiwa kwamba diwani, kwa sababu katika kata 17 kwenye jimbo langu nina madiwani 4 wa CHADEMA, 13 ni CCM, na kwenda kwenye mkutano kutoa fedha mfuko wa jimbo, anaambiwa diwani wa CCM asishiriki mkutano wangu, na wale walioshiriki wamepewa adhabu ya kutoa boksi 3 za malumalu. Leo mimi nimekuwa chanzo cha kujenga ofisi za Chama cha Mapinduzi. Kwa nini natendewa hayo kama Mtanzania? Utawala bora uko wapi? Jambo hili halifurahishi hata kidogo kwenye taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, na kibaya zaidi ukiangalia katiba yetu leo tunayoitumia, huyu anayeteuliwa kuwa DC kwa mujibu wa katiba anaenda kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Hakuna chombo ambacho wanakwenda kujifunza, anaweza kutumia kinywa chake kuondoa amani ya hiyo eneo, kwa sababu hajui mambo yanayohusu ulinzi na usalama. Kipindi cha nyuma mlikuwa mnajitahidi mnawaandaa viongozi. Leo mnawachukua watu hawana sifa kuitwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Unapomwambia mtumishi asiende kwenye mkutano wangu na mimi ni mbunge, nikitumia nguvu ya umma nini kinatokea? Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upendo wa taifa langu niliombe tena Bunge